Detector.
Hii inatoka Mbagala hadi Kawe, yaani Mbagala hadi Kawe. Abiria ni nyomi kweli kweli, lakini kuna huyo dereva ni mtata huyo, anajua soka hapa, kawatoa watu wote kimya. Eh bana, mambo vipi?
Habari ya majukumu.
Uko vizuri?
Mungu anatujalia.
Eh bana, da, unajua mpira, unaonekana watu wote kimya wanakusikiliza wewe.
Unajua sasa hivi ukishakuwa shabiki wa Simba unajua mpira. Yani unaongea watoto wanakaa kimya wanakusikiliza.
Wewe ni shabiki wa Simba?
Mimi ni shabiki wa Simba.
Kitu gani mwaka huu kimekufurahisha wa Simba?
Mimi miaka yote Simba inanifurahisha.
Lakini mwaka huu zaidi au vipi?
Mwaka huu ni Tanzania nzima imewafurahisha, sio peke yangu.
Ulipoona Simba imeingia robo finali siku ile ilikuwaje kwanza? So uliacha Sterling kweli wewe?
Bahati nzuri kwa sababu nilienda kushuhudia.
Ah, ulienda uwanjani? Okay. Hebu tuelezee yale mazingira yani.
Mazingira mpira ilikuwa mazuri. Watoto walijitahidi. Walitufurahisha. Walicheza mpira mzuri sana.
Ndio.
Na ndio maana hata upande wa pili walipata dakika 17 za kushangilia, afu walikuwa kimya kama umwagiwa maji ya barafu.
Mara ya pili ndio kina nani hao?
Kuna upande mmoja, kuna pande mbili.
Wale wa Kongo wenye asili wa Tanzania.
Wenye asili kidogo. Na ndio tunaambia wale wa Kongo wa Tanzania, timu ya Magufuli Jumapili inacheza.
Ndio.
Sasa wawe makini na ushangiliaji wao.
Jumapili nchi inacheza.
Nchi inacheza. Sasa waje waishangilie.
Hivi kwani kuna kuwaga na matabaka tena kwenye timu ya taifa?
Upande wa pili washaanza, tuna wachezaji wawili, tuna wachezaji watatu, sijui nini, washaanza.
Kwamba kocha anabagua.
Kocha anapangiwa timu kwamba chague wachezaji wa Simba.
Sasa kwani wa Simba ni wangapi? Maana Simba nikiona ni Manula, Nyoni na Boko na Mkude.
Wanakuambia kwa nini amchukue Boko amwache Ajibu? Wakati Ajibu ana plan A, plan B hana. Atachukuliwa vipi na kocha?
Ana plani?
A, B hana. Timu ikizidiwa Ajibu haonekani.
Unasema ana plani?
A hana.
B hana.
Ina maana mpira hajui. Timu ikizidiwa Ajibu hachezi.
Ajibu sio yule anayemwaga majalo yule. Mpira unadumbukia wenyewe.
Timu ina maana ikisha perform ndo anamwaga majalo. Timu ikizidiwa humuoni uwanjani.
Ndio. Juzi alimwagia aliali akajifunga juzi.
Juzi
Unapiga gia unaona. Ndio jamani, gari linaendelea kutembea. Konda mimi leo ni konda mimi. Kawe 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 kawe. Ndio bwana. Kawe kama kawaida 400 400. Mbele baba, Ajibu ana plani bwana.
Ajibu bado.
Haya, mfano sasa wewe labda ukapewa nafasi ukataje kikosi chako cha Jumapili dhidi ya Uganda the Cranes. Tajie bwana kikosi chako.
Inategemea.
Lakini kwa upande wako wewe yani unavyohisi yani.
Ndio inategemea kwa sababu huwezi kutaja kikosi kwa siku kama leo.
Ni prediction kwa sababu hata Ulaya si unawaga na watu wanataka wanapanga vikosi alafu mwalimu anaweza akavutiwa na kikosi cha wachambuzi pia. Ukaanza na wewe kwako wewe akakusikiliza.
Kwa sababu kikosi kilichotajwa siku mbili hizi nilikuwa busy na furaha, sijakisikia vizuri, kaweka nani na nani.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kusema fulani na fulani na fulani.
Lakini kwa upande wako wewe huo mchezo dhidi ya Uganda unaonaje? Waganda wagumu sana mbele yetu.
Waganda sio wagumu. Wachezaji wakishajitolea kama walivyojitolea wachezaji wa Simba, Waganda ni wepesi.
Ndio.
Hawezi kutusumbua.
Lakini kocha tunaonaga ni mzito kufanya mabadiliko pale timu inapozidiwa.
Kocha anakuwaga hana, sio mzito. Anakuwa anaangalia wachezaji waliokuwa nao kwenye mechi, kwenye mazoezi.
Ndio.
Ndio maana anashindwa kuelewa mtoe nani amweke nani. Ndio kinachomsumbua.
Ndio. Lakini una uhakika 90% tunashinda.
Asilimia 100 100.
100.
Sio 90.
Kwamba AFCON hiyo.
Inanukia. Tunaomba dua upande wa pili watoe draw. Basi shughuli imeisha. Wasifungane, wakifungana sasa ndio kutakuwa na shughuli.
Kwa hiyo wajilipue.
Wajilipue wenyewe, wajivishe mabomu.
Sababu hakuna haja kupoteza hiyo.
Hiyo ina haja kupoteza.
Haya bwana, unaambiaje mashabiki sasa kwa ujumla?
Mashabiki waje.
Twende kwa wingi. Upande wa pili wabadilike. Wasishangilie wageni.
Mwakamia hao.
Sasa hawajui mpira. Hawajui mpira.
Nasikia wameshaandaa, kuna watu wameandaa jezi kabisa.
Jezi hizo zitakuwa nzito. Hata juzi si walikuja nazo zikawa nzito. Hata hizi zitakuwa nzito.
Oh, hatari kweli kweli. Dereva nani bwana?
Mimi naitwa Master.
Master. Kutokea Mbagala kwenda Kawe.
Master.
Bana mwe mnapanda ile gari bwana. Ile gari limetulia sana kutoka Mbagala kwenda Kawe, Kawe kwenda Mbagala hiyo.
Kesho nitakuja maskani.
Kesho nakuja maskani ndio.
Kawe,
Master, mimi nimefika bwana.